Haya, mimi ninaitwa Kelvin Mirambo, natokea Haleluya TV, ni mwandishi wa habari kwa taaluma yangu, lakini nimekuwa ni mdau mkubwa sana pia wa Envirocare ambao kwa muda mrefu amekuwa akifanya kazi ambazo zinahusiana moja kwa moja na jamii. Kuanzia mwaka 1993 mpaka leo kuna miaka mingi sana ambayo jamii imenufaika mambo mengi sana kupitia Envirocare. Na kwa sababu ya udau wangu mkubwa na Envirocare nimenufaika sana kama mwandishi wa habari, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikihudhuria semina mbalimbali na tafrija mbalimbali za kutokea Envirocare ambazo tumepata mafunzo mengi sana, hasa kama waandishi wa habari pia namna ya kuweza kuwaelimisha jamii kwa ujumla kupitia vyombo ambavyo tunavifanyia kazi. Kwa mfano, kwa hivi sasa kuna hii project ambayo inaendelea sasa hivi inahusisha vijana na wanawake katika namna ya kuwapa mafunzo ama kuwaelimisha zaidi namna ya kuweza kushiriki katika uongozi moja kwa moja, namna ya kuweza kujiaminisha, lakini pia namna ya kuweza kuingia huko ambako kumeonekana kwa kugumu. Bila Envirocare inawezekana kuna kijana fulani ambaye anapaswa kugombea mwaka huu katika chaguzi za serikali za mitaa au mwakani kwenye chaguzi kuu, pengine asingeweza kugombea, lakini kwa sababu ya project hii ambayo inaendelea au kwa sababu ya uwepo wa Envirocare, tunaamini kwamba kuna vijana wengi ambao watazipata hizo nafasi ama kupata huo ujasiri wa kuweza kuwa viongozi kwa sababu ya project hii moja ambayo inafanyika na Envirocare. Kwa namna moja au nyingine Envirocare wamekuwa na matokeo chanya sana kwa jamii, na mimi kama mwandishi wa habari nalikiri hilo kwa sababu kupitia mimi pia wengi watajifunza, lakini mimi nimejifunza kupitia Envirocare. Kwa hiyo hii ni taasisi ambayo imekuwa na matokeo makubwa sana kwa Tanzania.